Kuwapa nguvu wale walevi, sema haya, Mungu kakadiria na Mungu Ghafuru Rahim atakusamehe. Mlevi huenda peponi na shekhe akaenda motoni, si hoja kuwa na ulevi. Basi wakapewa privilege zote za kuendeleza mambo yao, na pahala akenda kuna mashekhe, basi na yeye atakuwa ni shekhe zaidi, kama alivyokuwa yule mtume wa Yesu anaitwa na Wakristo Paulo. Anasema yeye aliwini, alifanikiwa kupata watu duniani kwa sababu akienda kwa matajiri huongea katika lugha ya matajiri ili awe karibu nao, na akienda kwa watawala anaongea lugha wanaoridhia watawala ili awe pamoja nao. Akienda kwa watu wanyonge hujifanya naye ni miongoni mwao ili awe karibu yao. Anajifananisha na mazingira yote kama kinyonga. Akawini kila pahala kupenya na akapata umaarufu na watu kumkubali. Kwa hiyo ulamaul umma ni watu ambao wanapenda kuwaridhia ridhia watu. Watu kama hawapendi kusali, basi yeye anawapa moyo hivyo hivyo na kutokupenda kusali ili wakubaliane asiwakere. Watu wanapenda hichi, anawapa moyo. Yeye ni mtu wa kukubaliana na watu tu kwenye wanayoyataka zaidi, hata kama yanapingana na Mwenyezi Mungu au yanakwenda kinyume na mwongozo wa Mtume. Na ulamaul milla, wanawachuoni wa mila. Mila hapa inayokusudiwa ni ile almillatul hanafiyatu samha, wale wanaokaa kwenye mila yenyewe haswa ya dini ya kumwabudu Mungu mmoja bila ya kumshirikisha na jambo lolote, mila inayokubaliana na umbile la mwanadamu. Lakini hawa wanakuwa ni kidogo, na mara nyingi wanakuwa ni maadui kabisa wa hayo makundi mawili. Watu wa dola hawawapendi watu wanaokaa kwenye mila ya Uislamu, na watu wanaojipendekeza kwa umma hawawapendi watu wanaokaa katika mila ya Uislamu. Wanakuwa ni wachache walio wa kweli, na wanakuwa wanajitengenezea mazingira ya uadui dhidi ya hawa wenzao wa makundi mawili. Kwa hiyo kama kutakuwa kuna nguvu ya nje ya makafiri, kafiri atatumia hawa wanawachuoni wa namna mbili ili apitishe mambo yake na afanikiwe. Hawa wa namna ya tatu wanakuwa ni wachache na wanakuwa wanazidiwa. Allah Subhanahu wa Ta'ala ndo kaweka hiyo mitihani yote, ni kuwajaribu tu waja wake. Huyu humweka hapa akampa hili, na huyu akamweka hapa akampa hili. Kwa hiyo katika wanawachuoni wa dola wako ambao wamesema kwamba kwa mfano serikali yetu sisi haina dini, lakini wananchi wake ndo wanayo dini, na kila mtu ana uhuru wa kuabudu dini anayotaka, kuhubiri dini anayotaka, alimradi havunji sheria za nchi. Watu wajanja wa kutunga vipengele vyao vya sheria. Una uhuru wewe wa kuabudu dini unayotaka, kuhubiri dini unayotaka, alimradi tu huvunji sheria ya nchi. Hapo ndo umewekewa mtego, ushabanwa. Dini yako hiyo na ibada zako unazofanya, tutakapoona chochote kinapingana na taratibu zetu, tuna haki ya kukuzuia au kukuchukulia hatua. Kwa hiyo angalia, abudu, hubiri, mambo yetu usiingilie. Ukiingilia mambo yetu, ukiingia kwenye anga zetu, tutakuandama. Ndo maana yake. Sasa katika hawa wanawavyuoni wa dola na wanawavyuoni wa umma, wao ndo wengine wamesema kwamba hawakuwa ni wenye kukalifishwa Mayahudi na Wakristo kuwa lazima wamwamini Muhammad ndo waende peponi. Wanaweza wakabaki na Uyahudi wao Mayahudi, na wanaweza Wakristo kubaki na Ukristo wao na wakaenda peponi, kwa sababu Mungu anamwamini, ibada wanafanya, mema wanafanya. Hasa ya mema yao yaende wapi? Wanamwamini Mungu na wao kila siku wanasema tumwabudu Mungu, tumwabudu Mungu. Mema wanafanya, wanasaidia masikini, wanatatua matatizo, wanafanya mema mbalimbali. Kwa hiyo Mwenyezi Mungu atawalipa kwa mema yao. Aya inayotumika ndo hii, innal ladhina amanu, hakika ya walioamini. Yani wanajua hasa kwamba walioamini ni watu wa Muhammad. Walladhina hadu, na wale waliokuwa ni Mayahudi ndo dini yao, wanawajua hasa Mayahudi ndo hawa the Jews. Wanasara, na Wakristo wanasema ndo hawa Wakristo. Hasa Mungu anawajua, kumbe anawatambua, anazitambua dini zao. Bali si hao tu, wasabiina, na mapagani pia. Mungu anatambua hawa watu ni viumbe nao vile vile, wanatumia akili zao, wanafanya amali mbalimbali. Sasa halafu wanamalizia kwa kusema man amana minhum billahi wal yawmil akhir. Akishakuwa anajua tu Mungu yupo, Sasa mwingine baniani Mungu wake ng'ombe, lakini akishafanya mema yake kwa kumwabudia ng'ombe, basi akirudi kwa Allah mema yake yanalipwa na Allah. Hiyo itakuwa ni kazi iliyokosea anwani. Umemwabudia mwingine akakulipe mwingine, inakuwaje? Wewe unafanya kazi wizara ya fedha, alafu mshahara ukachukua wizara ya afya, kuna jina lako kule wewe katika payroll? Haiwezekani. Wanasema tu atakayemwamini Mungu na siku ya mwisho, na wote wanajua kuwa iko siku ya mwisho, wanasema wote wanajua siku ya mwisho. Yaani ndo fatwa zinatolewa hivyo kibabebabe tu. Mayahudi wanajua kuna siku ya mwisho, Wakristo wanajua kuna siku ya mwisho, mapagani pia wanajua kuna siku ya mwisho. Sasa hawa Mwenyezi Mungu wote kawakusanya hawa watu wa dini zote, akasema falahum ajruhum inda rabbihim, ujira wao upo tu kwa Mola wao, wasitie wasiwasi. Tena pamoja na kuwa ujira wao upo, wala khaufun alaihim wala hum yahzanun, hapana hofu juu yao wala hawatahuzunika. Kwa hiyo tafsiri ndo hiyo. Wengi wengi waliokuwa hawana elimu huchukua haya yaliyo wazi yanayokuwa kila mara yako exposed. Kwa hiyo akisikia hiyo tafsiri anasema kumbe peponi rahisi, ati wewe tenda mema tu, hata kama unalewa mema yako hayapotei, Mungu atakulipa mema yako na utaenda peponi. Lakini katika lugha yoyote ile, hata Kiingereza, sentence katika lugha ya Kiingereza ina sehemu mbili, ina subject na object. Kwa lugha ya Kiarabu sentence ina mubtada na khabari. Sasa mubtada wa aya hii tunayosoma ya 62 umeanza innal ladhina amanu walladhina hadu wan nasara wasabiina. Hiyo ndo subject ya aya. Object yake ikaanza hapo baadaye, man amana minhum billahi wal yawmil akhir wa amila salihan falahum ajruhum inda rabbihim wala khawfun alaihim wala hum yahzanun. Kwa hiyo subject, yani mubtada, kumetajwa haya makundi ya watu wa mila zote wakawekwa mahala pamoja. Habari yake huku mbele ni kwamba katika wote hawa atakayefanikiwa ni yule ambaye kamwamini Mungu, akaiamini siku ya mwisho na akatenda mema. Sasa hapa ndo mtu anapaswa aangalie. Muumini, Yahudi, Mkristo, pagani wamewekwa mahala pamoja, wanahutubiwa pamoja. Hotuba wanayoambiwa katika nyinyi nyote, wakiwemo na waumini hivyo, katika nyinyi nyote atakaye muamini Mungu na siku ya mwisho na akafanya mema, wanahutubiwa wote. Hapa kuna siri imefichikana, ndio nilitaka niizungumzie, kwamba Mtume sallallahu alaihi wasallam anasema laisa al-imanu bitamanni walakin ma waqara fil qalbi wa saddaqahu al-amal. Imani mbele ya Mungu haipimwi kama vile tunavyojisifia wenyewe. Kila mtu ukimuuliza kati yetu anasema mimi muumini, naamini Mungu, nakubali kuna siku ya malipo. Lakini anakubali kuna siku ya malipo, yako mambo mengi tu ambayo yeye akifanya siku hiyo atalipwa, na uwezo wa kuyafanya anao, lakini anayawacha, ambalo kwa Mwenyezi Mungu ni kosa. Je, kaamini vipi huyu siku ya malipo? Na hayo ya kuja kulipwa yapo katika uwezekano na fursa ya kuyafanya anayo, lakini anayawacha hivi hivi. Yeye kama nani? Hata hana tamaa basi. Au yako mengine hayatakiwi, ni mabaya, yatampa yeye wakati mgumu siku ya mwisho, naye amekatazwa sana kwa kugogoteza, lakini yeye anayafanya bila ya kuona kimeme, haogopi maafa ya hichi anachokifanya leo katika mabaya. Sasa si imani ya kujisifia tu, imani inaonekana kwenye implementation. Kile ulichoamini wewe unakifanyia kazi vipi? Ina maana kuorodheshwa pamoja waumini na hao watu wa mila nyingine, bado kuna jambo moja watu wanapaswa watahadhari nalo sana. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala alishusha aya siku moja. Sababu ya kuishusha hiyo aya, walikutana kijiweni hivi, mahala pa maongezi. Walikutana Wakristo, Waislamu na Mayahudi Madina. Wakawa kila mmoja kati ya hawa anajinasibu kwa dini yake. Chembelecho wasemaji wa mjini anasema anajifagilia.
Mayahudi wakasema pepo haingii yoyote isipokuwa sisi. Wewe angalia mtiririko wa mitume kwa muda mrefu, Mwenyezi Mungu mitume anatoa kwetu tu Mayahudi, ni sisi ndo watu tuliokuwa wakustahiki, pepo ni kwa ajili yetu. Halafu mitume wengi wamekuja kwetu, sisi ndo tuna kitabu cha mwanzo kuliko vyenu nyinyi nyote hapa. Nyewe Waislamu mmezua tu, mtume wenu hajui kusoma wala kuandika, huyu utume kaupata wapi? Utume sio mchezo bwana. Kwa hiyo Mayahudi nao wakajisifia we kuwa wao ndio walio upande wa Mwenyezi Mungu, na mtume wao ni mtume maarufu, kaendesha harakati za ukombozi, kawakomboa wana wa Israeli kutoka kwenye dola kubwa, mengi mengi wakajisifia. Kwa hiyo wao ndo wako right kwa Mwenyezi Mungu kuliko mwingine yeyote. Wakristo nao kwa upande wao wakajisifia kwamba wao Bwana yuko ndani yao, wao sijui wana hivi, kama mnavyowajua kwamba wao ndio watakaorithi ufalme wa mbinguni, mwingine yoyote hapati urithi huo. Labda hatuko katika ile asaba, hawarithi watu wengine ufalme wa mbinguni ila ambao Bwana yuko ndani yao. Wakajisifia na wao kwa kiasi chao, na Waislamu nao wakasema pepo ni kwa ajili yetu sisi, mtume wetu ndo kapewa kitabu kinachosadikisha Taurati na Injili na hivi na hivi, wakajisifia. Lakini in fact Mwenyezi Mungu hachukui sifa za watu tu wanapoongea katika maskani zao. Akashusha aya pale Mwenyezi Mungu kumletea mtume wake, akawaonya kuanzia Waislamu kwanza, laisa biamaniyikum wala amaniyi ahli lkitab, pepo yangu haitapatikanwa kwa tamaa zenu nyinyi waumini. Amaniyikum ilikuwa ni addressed speech kwa Waislamu. Kitabu chao ni Qur'ani. Kwenye Qur'ani ndo imeshuka hiyo aya, waisome mara kwa mara. Laisa biamaniyikum, pepo ya Mungu haipatikani kwa tamaa zenu, kwamba na mimi Muislamu, pepo ni kwa ajili ya Waislamu na mimi ni mmojawapo, kwa hiyo nina nafasi yangu, tena nitakavyofanya vyovyote, lakini nafasi yangu ipo, hachukui mtu. Kama kuweka foleni ya chakula siku za shida ya siku za njaa, japo kumbi umeweka, niliweka foleni yangu tangu asubuhi, unagombana na watu wenzio wamekuja kusimama wenyewe, wewe unatetea kumbi uliweka, haingii akilini. Kwa hiyo Allah akawaambia laisa biamaniyikum, haipatikani pepo kwa tamaa zenu tu. Yako mambo ndiyo yanayozingatiwa ya kumwezesha mtu kuenda peponi mpaka mfanye hayo. Wala amani ya ahli alkitab, wala pia haipatikani kwa matamanio au matumaini ya watu wa kitabu, Mayahudi na Wanasara. Man amila suan yujza bihi, atakayefanya uovu hata nyinyi waumini atalipwa kwa uovu wake tu. Maana wengine alhamdulillah, mashekhe pakikimiwa swala anakuja kuhoji, nani katoa idhini? Misikiti na taratibu zake bwana, nani karuhusu pakimiwe? Nani anatafutwa? Na watu wanaofiata kimya, wanajua mzee kaingia, huyu mzee wa busara bwana, ukifanya mchezo utakuwa bubu sasa hivi. Shekhe mkubwa akakaa hapo, lakini ndo yule ambaye usiku anakuwa mbwa au paka. Material zipo, watu wanaenda kusoma, sio mchezo. Sasa yeye bado huyu atazamiwe katika mizani ya kuwa katika watu wa kurithi ufalme wa mbinguni au wa kupata pepo, haimkiniki. Man amila suan, atakayefanya uovu, yujza bihi, atalipwa kwa uovu wake. Ukikosea utaratibu, sharti za dini zikipotea, we unahesabika umekufa nje ya mila ya Uislamu. Na ukifa nje ya mila ya Uislamu, hata kama watakutambua Waislamu kuwa we ni Muislamu na wakakuzika kwa taratibu zote za Uislamu, Mwenyezi Mungu asiporidhika na Uislamu wako umekosea. Na madamu umekosea, utakwenda pa watu waliokosea. Waman amila salihan min dhakarin au untha ila akhiri alaya, na atakayefanya vyema yoyote katika mwanamme au mwanamke, basi hao ndo watakaopata malipo yao kama ilivyozungumzwa. Kwa hiyo sio kipimo kwamba kitabu chetu sisi kilikuja mwanzo, chetu sisi kina nafasi ya pili, sie tuko wengi kiidadi, sie tuna maendeleo zaidi kuliko nyinyi. Hivyo vyote sio vipimo vya utukufu. Vipimo vya utukufu mbele ya Mwenyezi Mungu ni hivi alivyoviweka kwenye object au habari ya hii aya. Man amana billahi, atakayemuamini Mungu kwa sharti zote za imani kutimia, na hiyo imani ikatendewa kazi. Ma waqara fil qalbi wa sadaqahu al-amal, imani ambayo imetunzwa vizuri moyoni mwa mu'min ikathibitishwa na vitendo. Practically alikuwa anaishi kama mu'min, huyu ndo anayepata malipo yake.
Kwa hiyo nafikiri baada ya ufafanuzi huo nimeeleweka. Aya inasema innal ladhina amanu, hakika ya wale ambao wameamini. Almu'minuna atba'u Muhammadin, waumini ni wafuasi wa Muhammad, inshallah na sisi tuwe ni miongoni mwa hao. Walladhina hadu, na wale ambao ni Mayahudi, ndo Mayahudi kwa mila yao. Alyahudu atba'u Musa, Mayahudi hawa wafuasi wa Musa. Wanasara, na Wakristo hawa atba'u Isa, ni wafuasi wa Isa au Yesu. Wasabiina, na hawa mapagani, qaumun adalu anil yahudiyati wan nasraniya, ni watu waliokengeuka wakaacha Uyahudi wakaacha Ukristo. Waabadul malaikata, wakaabudu malaika. Hawa wote kwa ujumla pana jambo kwao linategemewa, kuanzia wa Muhammad, wa Musa, wa Isa na wanaoabudu malaika. Kuna jambo muhimu kwao ndilo linaloangaliwa. Jambo lenyewe man amana billahi wal yaumil akhir, kuanzia wa Muhammad mpaka wasiokuwa na mtume, watakaokubali sasa baada ya ujumbe huu kuja kuamini, kumwamini Mwenyezi Mungu kwa sharti zote za imani. Na tunaambiwa arkanul imani sitatu, nguzo za imani ni sita. Kumwamini Mungu vile anavyotaka aaminiwe, kwa yeye ndo muumbaji, ndo mmiliki wa yote, yuko peke yake, kaumba maisha ya kwanza, atafisha watu, atawafufua, atawahesabu na kuwalipa. Jambo ambalo tunatofautiana kwa hizi dini zote zilizopo duniani. Kama hao wanaoabudu malaika, wao wanaamini maisha ndo haya haya tu. Ukishakufa hapa Afrika unaweza ukazaliwa sehemu nyingine kama paka, na paka huyo akifa basi anaweza kuzaliwa sehemu nyingine kama mbwa. Basi hizi roho zina rotate kama hivyo tu, ndo maisha. Mapagani wanaamini hivyo wengine. Hamna kufufuliwa wala cha pepo wala moto, hamna. Lakini wote hao wanaambiwa wakifanya mema watalipwa. Yeye mwenyewe haamini hata kama kuna kufufuliwa, alipwe na nani na wapi akalipwe, na akhira hajenda. Lakini kumbe wote hao wa Muhammad na wengineo wanapaswa hii itikadi iliyokuja kuhubiriwa waikubali. Ndo sharti ya kwanza. Man amana billahi, watakao muamini Mwenyezi Mungu kuwa yupo na yeye ndo msimamizi wa yote na aliyoyazungumzia ni kweli na yatatendeka. Halafu aamini habari za kuwepo kwa malaika, vitabu, mitume, siku ya mwisho, na ajiandae na hiyo siku, na akubali kadari ya Allah katika mambo ya kheri na ya shari. Atakayekubali formula hiyo, huyo ndo tayari keshatengeneza imani yake. Tunakubaliana, tunafahamiana eh? Huyo ndo tayari katengeneza imani yake. Kwa hiyo ikiwa ni muumini mfuasi wa Muhammad, au akiwa Yahudi au Mkristo au pagani, akiyakubali hayo na akawajibika. Maana kukubali inakuwa ni theory na practice inatakiwa. Akubali kisha awajibike. Waqara fil qalbi imanuhu wa sadaqahu al-amal, imani istawi vizuri moyoni na iwe inatekelezwa kwa vitendo. Wal yaumil akhir, na siku ya mwisho. Siku ya mwisho maana yake yote tunayofanya hapa tunajua iko siku tutakusanywa pamoja, tufanyiwe tathmini ya huu wakati tulioutumia duniani, nini tumefanya na tulipwe. Sasa mtu anayejua hili swala ni kweli litatokea, basi huwa anafanya hicho cha kwenda kulipwa huko, ndo maana yake. Huendi kulipwa tu for nothing, hujafanya kitu. Ufanye kile kitu ambacho una hakika ninafanya leo, ninayemfanyia ananiona, kahifadhi hili na iko siku nitalipwa. Kwa hiyo wote hawa watakapokubali haya ambayo ndo maagizo alokuja nayo Muhammad na wakayatendea kazi, Allah ndo anasema falahum ajruhum inda rabbihim, kwa chochote watakachokifanya duniani hapapotei ujira wao, upo tu ujira wao mbele ya Mola wao. Wala khawfun alaihim wala hum yahzanun, wala hapatakuwa na la hofu kwao wala la kuwapa huzuni. Sharti aache uyahudi wake, aache ukristo wake, aache upagani wake. Na huyu mumin anayejisifia tu aache kujisifia, atende kitu kionekano alichotenda. Huyu ndo atakuwa ni mwenye kulipwa ujira wake kwa alichotenda baada ya kuamini. Nafikiri tumefahamiana. Kwa hiyo hii formula ya nini imani na ina haki gani imani inatakiwa iwe applied na watu wote. Mungu kawaita wote akawahutubia pamoja. Kama wanapenda mafanikio, lazima wakubali kufanya mabadiliko katika tabia zao.
Kwa hiyo tusiridhike na Uislamu wetu wa kuzaliwa tukabakia pale kwetu pale, si unaona chini ya mwembe pale mpaka kule kiambo chote kile mashehe watupu bwana. Kwetu sisi pale masharifu bwana, lakini yeye anasifia hizo baa, anakunywa pombe, anajinasibu na kujitanua kwa sababu ya Uislamu wa wazee wake au wa kijijini kwake au wa nchini kwake. Anafikiri labda tukifika akhera tutaitwa kwa majimbo. Wazanzibari wako hapa? Wapo hawa huku. Wazanzibari walikuwa Waislamu, basi wapeleke peponi, na yeye anakuwa yumo aingie kundini. Ndio wanavyofikiria kwamba Wazanzibari ni Waislamu nature yao 95%. Kwa hiyo hebu wakusanye Wazanzibari wapeleke peponi. Sio hivyo, ni waumini walioamini vizuri wakatenda kitu na utaratibu wao wa utendaji upo, quality ya amali zao inawawezesha kwenda peponi, sio kwa sababu ya jimbo lao walilotoka au eneo la kijiografia waliloishi. Hapana, kaamini kitu akatekeleza, na kile kitu alichofanya kiko katika format nzuri na quality ya kazi yake inaridhisha, ndo analipwa. Wengi wanafanya hata wao wafuasi wa Muhammad, lakini wakikosea taratibu amali zao hazikubaliwi, na zikikataliwa haziwezi kutolewa malipo. Wengi tu Allah akawasifia katika Qur'ani na akasema ulaika habitat a'maluhum wa fi nari hum khalidun, watu wa aina hii na hii na hii, sampuli hii na hii na hii, hawa amali zao njema walizofanya zimeondoka katika orodha ya kulipiwa, hazistahiki kulipwa. Habitat a'maluhum, zimeondoshewa uwezekano wa kulipwa. Wa fi nari hum khalidun, na motoni watakaa milele. Hata kama anasema kamwamini Muhammad kuwa mtume, hakuwajibika, basi hana cha kulipwa. Tenda kitu, wa qul i'malu fasayara Allahu amalakum wa rasuluhu wal mu'minun thumma turaduna ila alimi lghaibi wa shahada fayunabbiukum bima kuntum ta'malun. Muhammad, waambie duniani sio mahala pa mchezo. Qul, waambie, i'malu, mmeletwa hapa nyinyi ni watumwa, tendeni basi kazi, tumikeni. Fasayara Allahu amalakum, Mwenyezi Mungu anaona nini mnafanya. Tendeni kinachoonekana kiwe katika kigezo kizuri. Wa rasuluhu, na mtume wake pia ataona siku atakayoonyeshwa, watu wako niliokutuma kwao wamefanya hivi. Ataonyeshwa kiongozi wetu matokeo ya kazi yake alofanya. Walmu'minun, na waumini wote watashuhudia fulani kafanya nini na fulani kafanya nini. Thumma, kesha muelewe, turaduna ila alimi lghaibi wa shahada, baada ya kuondoka duniani nyote mtarejeshwa kwa Mwenyezi Mungu anayejua siri na dhahiri. Fayunabiukum bima kuntum ta'malun, mkirudi kwake atakwenda kukujulisheni yote mlofanya duniani. Sasa wewe tangu umekuja hapa unaiona dunia nzuri inapendeza, unahisi umeletwa hapa uenjoy tu basi, uspendi na watoto tu, yani wewe utumie pesa zako tu, udili na mitaji tu na miradi, silo uliloletewa. Allah amekuleta hapa kwa kusema haswa, wama khalaqtul jinna wal insa illa liya'buduni, sikuumba mimi majini na wanadamu kwa lengo jingine ila wanitumikie. Tumika basi ili ukalipwe utumwa wako. Ma uridu minhum min rizqin, mimi kutoka kwao sitaki riziki yoyote. Wama uridu an yutimuni, wala sitaki wanilishe. Inna Allaha huwa arrazzaqu dhul quwwati almatin, Allah ndo anayetoa na kupanga na kukadiria hizi riziki zetu, na yeye ana nguvu isiyoshindika. Si kwa ujanja wa mtu wala elimu yake kupata anayopata, ila ni makadirio ya Muumbaji, kapitisha tangu mapema, wewe uwe vipi ufanye vipi. Yani man amana minhum billahi wal yawmil akhir, man amana billahi wal yawmil akhir, ay man amana min hadhihi tawaifi, mtu yoyote katika mataifa haya yaliyotajwa hapa, ya Muhammad, ya Musa, ya Isa na mapagani, man amana, atakaye amini kwa sharti zile za imani zinazotakiwa, min hadhihi tawaif, katika mataifa haya yaliyotajwa hapa, imanan sadiqan, imani ya kweli kweli inayokubalika mbele ya Mwenyezi Mungu, fasaddaqa billahi, akamsadiki Mwenyezi Mungu kwa yote aliyoyatolea habari, wa aiqana bil akhira, na akawa anayakini kuwa anachokifanya leo kitauliziwa akhira, wa amila salihan, halafu akafanya mema, kaamini halafu akafanya mema, yani amila bitaati llahi, mema yanayoitwa mema ni yale ambayo Mungu anayakubali na kadhamini malipo. Kwa hiyo anayefanya bitaati llahi, analolifanya analifanya ili kumtii Mwenyezi Mungu, fi dari dunia, hapa duniani.
Maana baada ya kufa hupewi chumba ukawambia basi madamu hukuwahi duniani, hapa kaburini fanya ibada mpaka siku ya kufufuliwa ziwe zinakutosha. Baada ya kufa ndo hamna tena ibada, Sheikh. Ibada ni hapa duniani, na ambapo wewe ndo umeona hapa ni muhimu sana kwako. Kwanza uwahi ujana wako, kwanza utumie pesa zako, kwanza utumie elimu yako kwa unavyotaka mwenyewe, mpaka siku ya kufa inafika, ya Mungu hujayafanya bado, utaenda kuyafanya wapi? Hamna fursa nyingine. Waingereza wanasema opportunity never comes twice, bahati haiji mara mbili. Ukiitupa hii ya sasa, ikikutoka ndo basi tena ushajiandalia mahala pabaya. Kwa hiyo unalolifanya leo hapa duniani linatakiwa liwe katika vipimo na vigezo anavyoridhika navyo Rahmani, iwe ni ibada na yeye adhamini kwa hili nimetendewa mimi na nitalipa. Watakaoishi hivyo, falahum ajruhum inda rabbihim, hawa kwa yote walioyafanya upo tu ujira wao mbele ya Mola wao. Mwenyezi Mungu hapotezi amali ya mtu. Inna Allaha la yudhi'u amala amilin minkum min dhakarin au untha, Allah hapotezi ujira wa aliyetenda kazi yake kumtendea Mungu yoyote kati yenu, awe mwanamme au mwanamke, tendeni kwa ajili ya kwenda kulipwa. Kwa hiyo waliotenda wakiwa na imani, falahum ajruhum inda rabbihim, upo tu ujira wao mbele ya Mola wao. Yani lahum thawabuhum inda Allahi, zitakuwepo thawabu zao, malipo yao mbele ya Allah. La yudhi'u minhu mithqala dharratin, Mwenyezi Mungu hatopoteza katika amali zao hata uzito wa dharra. Bwana Abdullah ibn Abbas anasema dharra ni kama mmoja wenu kuweka kiganja chake cha mkono chini kwenye mchanga, halafu akakinyanyua kiganja chake, bila shaka patakuwa pana punje zimegandaganda kwenye kiganja. Kila kilichoganda hapa hakikuanguka, hiyo ndio inaitwa dharra, ni punje ndogo sana nyepesi. Kwa hiyo kama umefanya amali zako katika amali za duniani mpaka iliyo na uzito wa dharra, Mwenyezi Mungu haipotezi, itakuwa imesajiliwa tu kwenye kumbukumbu za matendo yako, na siku ya hisabu itapigwa thamani hiyo hiyo na ijulikane anastahiki huyu kulipwa kiasi gani kwa amali hii. Wa in taku mithqala habatin min khardalin ataina biha wa kafa bina hasibin. Allah anasema tendeni mtakavyo, lakini amali zenu mnazofanya, hata kama itakuwepo amali yenye uzito wa khardali, tutaileta tu siku ya hisabu, hatuipotezi. Na sisi tunatosha kuwa ni watunzaji wazuri wa hisabu na kumbukumbu. Khardalin, wasomaji wa chemistry nyinyi mnasema, mnasoma skuli kwamba kuna kitu kinaitwa atom, the smallest particle of an element which cannot be split up by any known chemical reaction. Hicho kitu kidogo kabisa katika element yoyote ambacho kwa udogo wake hakiwezekani tena kugawika mara mbili kwa njia yoyote inayojulikana ya kikemikali. Si kipo kichembe hicho kiduchu hakigawiki tena. Allah anasema hicho pia kama ni chako hakipotezi, atakilipa. Kikiwa kizuri, kikiwa kibaya, si chako. Hakuna rekodi ya kuwa nimetenda kitu fulani kimetupwa, mbona sikioni katika vizuri vyangu? Maana vizuri ndio utakavyovikumbuka upesi, vibaya utatamani visahauliwe, lakini havisahauliwi. Kwa hiyo Allah hadhulumu, na haya yote yatakuwa ni yenye kutunzwa vizuri na atalipa. Kwa hiyo man amana billahi wal yaumil akhir, mwenye kuamini Mwenyezi Mungu katika watu wote duniani, waumini, Mayahudi, Wakristo, mapagani, wakitengeneza imani yao kwa kiwango anachoridhika Mola wao, waamila saliha, imani yao ikatendewa amali njema, yani amali anazozikubali Mwenyezi Mungu akajidhamini kwenda kuzilipa, basi Mwenyezi Mungu anasema falahum ajruhum inda rabbihim, watu hao yatakuwepo tu malipo yao mbele ya Mola wao. Sio kwamba hayo yanayosemwa na watu wengine wa dola au wanawachuoni wa umma kwamba mradi tu anajua kuna siku ya kiyama na mema kafanya, kasaidia bajeti za nchi maskini, kawachimbia watu kisima, basi si lazima amwamini Muhammad. Mtume Muhammad anasema walladhi nafsi biyadihi, ninaapa na yule ambaye nafsi yangu imo mkononi mwake, la yasma'u bi min hadhihi al-umma yahudiyatin wala nasraniya, hatosikiapo habari zangu mimi katika umma huu wa mwisho Myahudi yoyote na Mkristo yoyote, thumma yamutu walam yu'minu bima ursiltu bihi, halafu akafa Yahudi huyo au Mkristo huyo mpaka anakufa hajayaamini niliyotumwa kwayo, Illa kana min ashabi nari, isipokuwa atakuwa katika watu wa motoni tu. Ni lazima wamwamini Muhammad na watende kwa mujibu wa maagizo yake, ndipo ambapo Mwenyezi Mungu atakuwa yuko radhi. Mitume wote ni kama ndugu, wametumwa na bwana mmoja. Kumkataa mmoja ni sawa na kuwakataa wote. Yani lahum thawabuhum inda Allahi, waliofanya vyema na walioamini na kufanya vyema, malipo yao yatakuwepo tu, yatathibiti mbele ya Allah. La yudhi'u minhu, Mwenyezi Mungu hatopoteza katika hayo malipo yao mithqala dharratin, hata kinacho uzito wa dhara hakipotezwi. Wala khawfun alaihim wala hum yahzanun, wala hawatakuwa na hofu yoyote wala hawatakuwa na huzuni. Laisa ala haulai lmuminina khawfun fil akhirah, waumini wa aina hii walioamini kesha wakatenda hawatokuwa na hofu kule akhira. Mwenyezi Mungu atuorodheshe na sisi kuwa ni miongoni mwa hao. Hawatokuwa na hofu akhira. Hina yakhafu lkufaru, pale ambapo makafiri watakuwa na hofu sana. Leo wanatembea kifua mbele, piga hao Waislamu mpaka 100 si tatizo, wawekee makanisa 2000 kwa mpigo, wafanyie hivi. Wanaona kama wanavyofanya ndo deal kabisa, bila ya woga leo. Lakini wallahi Mwenyezi Mungu anasema rubama yawaddu alladhina kafaru law kanu muslimin, watatamani makafiri baada ya kufa tu, ile anaondoka duniani yanamjia majuto na anatamani lau na yeye angelisilimu, kwa sababu dunia sasa hivi inawafanya watu makafiri wajisikie kama wamelala hivi, wameghafilika kabisa, wanayapima mambo kinyume nyume. Lakini baada ya kumaliza dunia ndo anayaona mambo katika uhakika wake, kila kitu kiko clear in reality, anayaona. Kama malaika anawaona pale, kama wewe ni mbaya wanamwambia wewe khabithi utakoma. Hivi ndio ilivyo. Sasa pale atakapojikuta yuko kwenye mazingira magumu, ataomba sasa mabadiliko, lakini fursa imemalizika. Kwa hiyo Allah anasema rubama yawaddu alladhina kafaru law kanu muslimin, watatamani makafiri lau wangelisilimu. Sasa kwa wewe kila unapowalingania hawakubali. Dharhum yaakulu wa yatamattau wa yulhihimul amalu fasawfa ya'lamun. Kama hawataki la kuambiwa, wache tu, hakikisha ule ujumbe umefika. Ukishawafikishia ujumbe basi si lazima waamini. Dharhum, waache tu baada ya kuwafikishia ujumbe. Yaakulu wa yatamatau, wale ovyo na kustarehe. Dunia nzima hii makafiri wanajua vitu viwili tu vyenye raha ya dunia yao, ni kula na starehe. Wayulhihimul amalu, wacha matumaini tu ya wadanganye. Fasaufa yaalamun, muda si mrefu watajua uhakika wa mambo. Na muda ambao sio mrefu, Mwenyezi Mungu mara nyingi akiuzungumza ni haya maisha ya dunia. Hata kama unaishi miaka 100 itakwisha, na siku ambayo miaka yako inakwisha ya kuishi ndo utauona uhakika wa mambo ya akhira. Lakini muda tena wa kufanya chochote cha mabadiliko utakuwa umepotea. Na kwenye suratu Muhammad Mwenyezi Mungu anasema inna Allaha yudkhilu alladhina amanu wa amilu salihati jannatin tajri min tahtiha al-anharu, Mwenyezi Mungu atawaingiza kama alivyoahidi walioamini na kutenda mema, atawaingiza kwenye pepo ambayo chini yake mnapita mito mbalimbali. Walladhina kafaru, lakini wale waliokufuru wao hawakutaka kuamini duniani, muda wote wanaokuwekwa hapa, yatamatauna wa yaakuluna kama taakulul an'am, wanachokijua makafiri ni starehe na kula ovyo. Yatamatauna, wanastarehe sana. Wameambiwa watu wavae nguo, wao wanavua nguo wakajianika tu basi hivi hivi, starehe wameendekeza. Wayakuluna, na wanakula ovyo, kama taakulul an'am, kama wanavyokula wanyama. Wannaru mathwan lahum, na madam ni makafiri, moto ndiyo fikio lao. Mwisho wa yote mahala watakapofikia ni motoni, kwa kuto kumheshimu Mwenyezi Mungu, kwa kuto kuamini na kutenda vyema. Kwa hiyo hapa Allah anasema waliomwamini Mwenyezi Mungu na wakapractice imani yao kwa vitendo, basi la khawfun alaihim fil akhirati hina yakhafu lkufara, hawatokuwa na hofu waumini waliotekeleza imani yao siku ambayo makafiri watakuwa na hofu kubwa.
Min aliqabi, kitakachowafanya wawe na hofu ni kuogopea adhabu. Wayahzunu almuqassirun, na siku ya akhera watahuzunika waliofanya haba. Taksiri ni kupunguza, eh? Yani kama sisi kila mmoja wetu anao uwezo wa kufanya yale yaliyowezekanwa kwake kuyafanya 100%, lakini atakapojifanya ni mtu wa mengi huku na huku anataka akatekeleza majukumu yake ya kiibada 50%, atakuja kusikitikia ile 50% aliyoiharibu. Atasema nilikuwa nina kila uwezekano mimi wa kufanya vyema kama fulani, lakini sikufanya kwa bahati mbaya. Sasa hiyo bahati mbaya kule akhera inakuwa haina nafasi. Mtu atahuzunika, ahuzunike na kuhuzunika kwa kuyajutia yale ambayo yalikuwa yeye ayapate, lakini kaipoteza ile fursa bure. Sasa anaitaka, anaambiwa ile fursa imepotea na haipatikani tena. Kwa hiyo waliofanya chini ya kiwango watahuzunika sana, watajisikitikia sana, lakini walioamini na kutenda kwa kadiri ya uwezo wao, wao hawatosikitika wala hawatokuwa na woga wala hawatohuzunika. Yauma yahzunu almuqassirun, siku ambayo watahuzunika waliofanya chini ya kiwango. Ala tadyi'i al-umri, watahuzunikia kwa kuupoteza bure umri wao wote waliopewa wa kukaa duniani, ambao ilikuwa ndo rasilimali yao ya kuitumia kufanyia mema. Na watafuiti thawabu, na watahuzunika na kusikitika kwa kule kupitwa na malipo, kwamba anakuja kumuona mtu siku ya kiyama mwenzake, yale malipo aliyolipwa na daraja yake ya peponi, aseme ah, fulani tulikuwa wote hivi, tunakaa jirani nyumba hii na hii, tulikuwa tunafanya kazi yote, yeye kapata vile, mimi sina kitu, au mimi niko chini ya kiwango na uwezekano wa kufanya zaidi kuliko yeye nilikuwa nao. Sasa hiyo ndo nini maana yake? Kama kusoma, mmesoma mwaka mzima, mtihani mmefanya pamoja, mwenzako kapata 95%, wewe umepata 62%. Halafu unasema mimi kwa darasani, kwa kazi za darasani alikuwa haniwezi ati yule. Yeye alikuwa anakuja kusoma kwangu, lakini ndo mtihani wewe ushafeli, umepata 62. Inawezekana pass marks ni 50%. Ukipata 50 pass tayari. Lakini wewe umepata 62, mwenzako kapata 95. Halafu usema yule alikuwa anakuja kuniuliza mie yule maswali. Hicho si kigezo. Wakitakiwa wenye vyeti vizuri au wenye matokeo bora, wewe humo kabisa, anakwenda yeye. Kwa hiyo na akhira watu watasikitikia mengi katika haya. Mungu atustiri ndo kama akina sisi hapa. Yule watu wengi wanasikiliza maneno yake, mbona yeye yuko very poor? Matatizo inakuwa mashakili, yani bla bla nyingi, kumbe hamna kitu yeye mwenyewe. Kwa hiyo hii ndio inafanya watu waje wasikitike sana. Mwenyezi Mungu atunusuru na hivyo atusaidie tunachokisema kikae moyoni na tukitendee kazi. Isiwe tunafanya biashara tunawauzia watu wananufaika, sisi wenyewe tukawa kama mafundi washi au wafinyanzi. Waswahili wanasema mfinyanzi huliagaeni, na wengine wanasema kwenye miti hapana wajenzi. Miti mingi wanayo, lakini wenyewe hawatumii kujengea, wanakuja kutumia watu wengine. Kwa hiyo hivi ndo vitu vitawafanya watu siku ya Kiyama wakasikitike sana. Yani nimepoteza mimi fursa adhimu, nimepoteza wakati wangu muhimu, na nimeacha kufanya mambo ambayo kwangu mimi mali sana, kumbe leo ninayahitaji, lakini wapi, unakuja kukumbuka wakati umepita. Kwa hiyo kila fursa iliyopo mbele yako, kila linalowezekana litende, na hivyo ukilitenda unatakiwa ulitende with high efficiency, litendeke katika ufanisi wa hali ya juu, kwa sababu kiwango cha malipo yake kiwe kikubwa. Watu watapitana pia mpaka katika viwango vya utendaji. Kama kuswali, sote tunaswali, lakini huenda siku ya kuja kufanywa tathmini, wengine swala ile ile ambayo wewe umepata 5 wamepata 90, na Mwenyezi Mungu anasema ananyongeza, anatoa. Kwa hivyo kutokana na muda, inshallah tuishie hapa. Aya kifungu kijacho tutakuja kusoma darsa ijayo biidhnillahi taala, ila kama ada turudie mara moja tafsiri ya neno kwa neno ili tuweze kudhibiti maana ya maneno yaliyotumika. Bismillahir Rahmanir Rahim. Wa idh qultum ya Musa, kumbukeni mliposema ewe Musa. Mayahudi wanamwambia mtume wao, lan nasbira ala ta'amin wahidin, hatuwezi tena kuanzia sasa kustahamili kula chakula cha namna moja tu.
Fad'u lana rabbaka, tuombee Mungu wako basi. Yukhrij lana mimma tumbitu al-ardu, atutolee katika vyakula vinavyooteshwa ardhini. Min baqliha wa qithaiha wa fumiha wa adasiha wa basaliha, atutolee mboga mboga, vyakula vya kubadilisha badilisha mitindo ya mapishi, ngano, vitunguu, adesi, vitunguu somu na maji. Qala, akasema Musa, atastabdiluna alladhi huwa adna billadhi huwa khair, hivyo nyinyi mnabadilisha, munataka mpewe vitu vilivyo duni zaidi kuliko hivi vilivyo bora. Hii ndo akili nyie. Lakini sasa kama mnataka hilo na mnang'ang'ania, ihbitu misran fa inna lakum ma sa'altum, nendeni kwenye miji yenye ardhi ya kulima mtapata hilo mnaloliomba. Haya, nendeni mkalime basi. Wadhuribat alaihim dhilla, wakapigwa chapa ya udhalilifu kwamba Mungu amewaandikia kuwadhalilisha maisha. Walmaskana, na akawaandikia umasikini kwamba wao watakuwa ni masikini maisha. Wabau bighadhabin min Allah, na wamerudi kutoka safari moja kwenda nyingine, wakarudi katika hasira za Mwenyezi Mungu. Mungu kawakasirikia. Dhalika biannahum kanu yakfuruna biayati llah, haya yalijiri kwa sababu walikuwa wanazikufuru aya za Allah. Na sisi tunafanya haya lakini kwa aina yetu, kwa staili yetu. Mayahudi wao walichukua kitabu cha Taurati wakaingiza mkono wao kwenye kitabu, wakachukua mawazo yao ya vichwani wakaandika mle, kusema hizi aya za Mungu. Mengine wasioyataka wakayafuta, na mengine wakasema haya tubakishe, lakini turekebishe kidogo. Kwa hiyo ndani ya Taurati na Injili Mayahudi na Wakristo wamefanya makosa hayo, wamefanya makosa kama hayo, tabdil, tahrif na iftira. Tabdil ni kubadilisha kitu, kuondoa ukaweka kingine. Iftira ni kuzua kipya ulichonacho ukakiweka, ukasema na hichi Mungu pia akasema, kumbe umetoa wewe kichwani. Na tahrif ni kupotosha kidogo, ukalalamisha lalamisha, hichi tukiweke huku, hichi tukiweke huku, au hichi tukiondoe tubakishe hivi vilivyobaki, marekebisho madogo madogo. Wamefanya hayo ndani ya vitabu. Ama Waislamu alhamdulillah, na ni kwa sababu ya ahadi ya Mwenyezi Mungu kusema kitabu hichi cha mwisho atakihifadhi kimatini, kimaandishi. Qur'ani iko safi vile vile. Sisi tunabadilisha kwenye utekelezaji sasa. Inafahamika hiyo. Wala taqrabu zina, basi wewe tembea tu foroforo, hata hii Ramadhani usiku wewe tembea tu uone, ujionee mwenyewe. Au pita tu chochoroni humu utakuta kila mtu na demu wake, kama sio sie tuliokatazwa. Ubadilishaji wa aina hiyo si tunafanya kwenye utekelezaji, lakini ndo yale yale mama kumwita bi mkubwa. Kubadilisha ni kubadilisha tu. Kwa hiyo yote haya wenzetu yaliwapata biannahum kanu yakfuruna biayati llahi, walikuwa na tabia ya kuzikufuru aya za Mwenyezi Mungu, wanaambiwa vingine na wakafanya vingine. Wayaktuluna nabiyina bighairi alhaqi, walikuwa wanawaua na manabii pasi na sababu za kustahiki kuuawa, basi tu wanawaona ni madhubuti, wanasimamia anayoyataka Mwenyezi Mungu kwao, wakasema watu hawa ni kikwazo, kama hatujawaondoa hapawi jambo hawa. Kwa hiyo watu ambao wanasimamia haki wanaondoshwa ili watu wapate kukuza batili zao. Hata na sisi Mwenyezi Mungu akitukirimu watu wenye msimamo wakaisimamia dini sawa sawa, hawataacha kupata misukosuko. Historia inatufunza hivyo. Wengi katika wanawachuoni wamepita jela, wametunga vitabu jela, wameishia vipofu, wameishia na ulemavu, wameishia hivi. Dola zao pamoja na kwamba ni za Waislamu hazikuridhika na ile misimamo yao, sababu ndo watu wana taratibu zao nao wana ilani zao na zinataka zitekelezwe na zimepewa wasimamiaji. Hawawezi kukustahimilia wewe ukuze dini yako inayopingana na taratibu zao za nchi. Kwa hiyo wanawaua mitume. Mayahudi walifanya hivyo zamani na wasasa wanafanya pia. Weza ukasikia mtu kakamatwa yuko mahabusu, lakini mkenda kutaka kumuona haonekani. Miaka ikapita hajatoka mahakamani, hajenda mahabusu, ukenda hayupo. Allah haya kaya ripoti yametendeka zamani tu, watu wema yanawapata mambo. Dhalika bima asau, walikuwa wanafanya hivyo kwa sababu ya kuasi kwao, ya Mungu hawakuyataka. Wakanu yatadun, Na walikuwa ni watu jeuri, wanapenda kupindukia mipaka. Innal ladhina amanu, hakika ya wale walioamini, wafuasi wa Muhammad, walladhina hadu, na wale ambao ni Mayahudi, wanasema wao wameridhika na Musa na Taurati yake tu, Wanasara na Wakristo ambao wao ni watu wa Bwana Yesu tu na Injili yao. Sasa hata Injili haipo, kuna Biblia. Wasabiina, na wapagani tu wengine wasio na kitabu cha asili ya mbinguni. Man amana minhum, man amana billahi, katika wote hawa atakayekubali kumwamini Mungu kwa imani hii inayotakiwa sasa, Waislamu, Mayahudi, Wakristo na mapagani. Man amana billahi, atakayemwamini vizuri Mwenyezi Mungu na Mungu akaridhika, wal yaumil akhir, na akaamini siku ya mwisho na akajitayarisha kwa kuyafanya hayo ya kumfaa siku ya mwisho, wa amila salihan, na akafanya mema, falahum ajruhum inda rabbihim, yapo tu kwa watu hao malipo yao hayatapotezwa, wala khawfun alaihim wala hum yahzanun, wala hapatakuwa na hofu juu yao wala hawatohuzunika. Wa ala hadha alqadri yaqif. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Bismillahir Rahmanir Rahim. Alhamdulillahi Rabbil Alamin. Wassalatu wassalamu ala Rasulillahi sallallahu alayhi wasallam. Rabbana taqabbal minna innaka antas samiul alim wa tub alaina innaka antat tawwabur rahim waghfir lana warhamna innaka antal ghafurur rahim wanajjina minal hammi wal ghammi wal karbil azim ومتعنا بالنظر إلى وجهك الكريم واجعلنا من الذين تجري من تحتهم الأنهار في جنات النعيم واختم لنا بسعادة منك يا أرحم الراحمين. اللهم اهدنا بهداك واجعلنا من الذين يسارعون في رضاك ولا تولنا وليا سواك ولا تجعلنا ممن خالف أمرك وعصاك. اللهم اجعلنا هادين المهتدين ولا تجعلنا ضالين ولا مضلين، سلما لأوليائك وحربا لأعدائك. نحب بحبك من أحبك ونعادي بعداوتك من خالفك من خلقك. اللهم هذا الدعاء ومنك الإجابة وهذه الجهد وإليك تكلان ولا حول ولا قوة إلا بالله العلي العظيم. ربنا جملنا بالعافية والسلامة وحققنا بالتقوى والاستقامة وأعذنا من موجبات الندامة إنك سميع الدعاء. ربنا وأوزعنا أن نشكر نعمتك التي أنعمت علينا وعلى والدينا وأن نعمل صالحا ترضاه وأصلح لنا في ذرياتنا إنا تبنا إليك وإنا من المسلمين. اللهم اغفر للمؤمنين والمؤمنات والمسلمين والمسلمات الأحياء منهم والأموات برحمتك يا أرحم الراحمين. وصلى الله على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه وسلم.